Untie okufwana gi lwetu kama untiere ne. Mheshimiwa Moses Kuria, kwa lugha ya nyumbani hapa kufuayo is to wave. Eh? So the Nyatike people, can you wave to Waziri Moses Kuria ambaye ametupa heshima ya kipekee, amekuja mwenyewe ili azindue kirasmi ujenzi wa hii mambo tunazindua leo. Obiro ka mondo launch nwa ka wariwo kode kanyakla tich ma kawuono ma en County Aggregation and Industrial Park. Watu wa Nyatike, huyu waziri mnamwona hapa ni rafiki yangu wa ndani kabisa. Mimi na yeye tukiwa vijana tulikuwa University of Nairobi, na yeye vile mnamwona hapa ametembea wawili maenokeo waenokeo kama gambo an yuor min gi wuod Sibia Nyosian chunga ne ifwane jogi. Mano wan gi Michael Olieo ma ja Ugenya Ugunja kocha, en bende obiro neno. Donge urwakogi? Hao wawili na waziri walikuwa kwa uongozi Nairobi Sonu. Mimi pamoja na Jojo Tieno na wengine, we returned Sonu 92 as a people who are struggling for freedom. And waziri, ingawa mambo ya maendeleo wengine hawapendi, you will in your private moments remember vile tuliandamana ili Soni irudi. Hiyo Soni tuliandamana sana, lakini sasa sio wakati wa maandamano. So waziri ni wa Goma Bor. And in that lot, I was the lucky one who was the first to be elected member of parliament in 1997. Waziri followed later na waziri wengine. So this is also your time, Waziri, and this is also my time. We belong to the previous administrations, the current, and hopefully the future administrations. So thank you very much and welcome to Migori County, the land of potential and the land of shared development. Hapa Migori County hatutaki kuacha eneo yoyote nyuma, tunataka kila eneo ipate maendeleo kiasi inafaa na tutembee pamoja sisi zote. So today we are launching the construction of our county aggregation and industrial park. Na wakulima wale wako hapa na wafanyibiashara na waziri, mali tunasimama hapa in this constituency we have 19,000 acres of land that can be irrigated and produce rice and other crops that can be produced out of irrigation. So wale wa kuzaji ama wale wakulima wa rice, mchele, wa wali, all those farmers, this is one of the places where value addition will be done. Na wewe mfanyibiashara mahali uko hapa Kenya ama kule ng'ambo, jua Nyatike has rice that you need to come and add value here. Usidhani hii kitu wewe mfanyibiashara tunaifanya tu hapa ya watu wa Migori. We want as a county to be able to produce enough rice and to invite investors to come here in this aggregation and industrial park to put up value addition equipment and plants so that our people are paid in time. Many of us are employed here and we continue paying taxes and building this nation. I also want to say, Waziri, that many people do not know that the Department of Agriculture, led by our Musenda Lucas, we are actively involved in engaging in the plantation of palm trees. We are contacting the people of Nyatike. We are contacting the people of Uriri, Rongo, Awendo, Kuria East, Kuria West, Suna East, Suna West. And our target is to have about 35,000 acres of land under palm trees so that the palm oil that you are talking about itakuwa manufactured hapa Nyatike. Tunataka hiyo palm oil hapa, na wale wanatafuta plant ya kuprocess palm to palm oil, Nyatike iko na ardhi ya kutosha. Watu wa Migori wako na vijana na wasichana wale wamesoma na wale wanaweza kufanya kazi hapa. Na hapa Migori We have a total population of 1.3 million people who eat things that are fried and are manufactured from oil. So kama wewe ni mfanyibiashara mahali huko, Migori has the potential and the population. Na hata ukiwacha ya Migori, unaweza fika hapa Migori ukija na ndege kutoka Nairobi utue hapa Migori na upaa ukirudi uende Homa Bay, na Tanzania ni hapa karibu, nearly just 20 minutes drive from Migori. Kwa hivyo as an investor who wants to penetrate the market in Tanzania, Migori is the place to be. So we want to invite all the investors to come to Migori, invest in this county aggregation and industrial park, because Migori has and continue to has the potential to have the potential for many more raw materials. Hapa Migori, kila mtu mnamwona hapa ako na shamba kidogo ya mahindi. Na huyo mtu mnamwona hapa na hiyo shamba lake kidogo, kitu inamfanya akuzi mahindi kwa shamba kubwa ni ukosefu wa soko. Jothurwa mantiere ka ng'ato ka ng'ato nigo orundu ne un go kose uonge? Gima chando jothurwa ka ni ka koro wang' idiwo gi cham mochiek ni koro ipogo gi thuth, mano tek, donge kamano? Waziri, kwa lugha ambayo unaelewa, these people, everybody has something called orundu. Orundu is a small garden in their homes, and that orundu, every person has some crop that is called maize. So this nation that continues to import maize from wherever, kindly with the construction and launching of this aggregation plant, let us bring all the millers here. Every one person, including myself, will bring bags of maize here that can feed the nation. Ukweli ama sio ukweli? Hao watu wetu ni watu wa bidii. Hii ardhi yetu ni ardhi Mungu aliumba mchana kabisa akitupenda sana. Hata saizi unaona vile hali ya anga iko, itanyesha, and this place can feed the nation. So in terms of value addition or regarding or in respect of maize, this is the place to we and I'm inviting all investors. You have been complaining that Migori is far. That complaint we solved last week. Kuna ndege inakuja pale inaitwa Lichota. You just wake up in Nairobi asubuhi na by 8 o'clock you will be having tea at the office of the governor. And then you drive quickly, umefika hapa and you have made money. Ukweli ama sio ukweli? Kwa hivyo no investor, public or private, national government or county government, should claim that this place is far. This place is now near. The roads, we continue working on them, and the roads will be good for us to develop this place. In Migori County, we have sugarcane in abundance, and we have a plant that is called Sony Sugar Company. That plant is under active discussion on how it should be commercialized and continue generating wealth, employment, and earnings to farmers and employees, and also to pay the taxes to the nation. So investors who want to invest in sugar products, including confectionery and other things, Migori County is the place to be. Kwa hivyo wananchi waheshimiwa wale wako hapa, ukiona mtu hata ndugu hata dada ama rafiki, mwambie Migori inaendelea, alete hiyo maendeleo yake hapa, alafu tufanye mambo yetu including muujiza hapa Nyatike, where we are building the county aggregation and industrial park. Mimi ningependa kushukuru the national government. The national government has contributed 250 million to this project. The national government is working with us from inception to implementation and actually to realize this dream. So I want to thank you, CS, for physically coming here and also representing national government in this very important activity. Najua nikisoma magazeti nasikia hapa Kenya hatuna pesa, na unajua hii ndio njia moja ya kupata pesa. If we keep our people preoccupied, occupied and busy making money for themselves and for the nation. So this is the right way of people getting money and building the nation through their sweats and contributing to the taxes of the nation. I want to thank the county assembly, wale wako hapa, na tafadhali hebu msimame waheshimiwa wenzangu. Sisi hapa Migori County hatupati pesa mingi sana in our shareable revenue.
These members of parliament approved the county executive's request of 250 million to match the national government's contribution without argument. Na washukuru sana na ningeomba wananchi wawatambue na wapigie makofi. Kama kuna county assembly ambayo imekuwa very supportive of meaningful development activities, this is the best county assembly we have had. Kaeni chini. Najua kuna wengine wale ni waasi kwa sababu wako na tumbo kubwa, hiyo ni shauri yao, lakini hao ni watu wa bidii. Umeona leo the county assembly is sitting, but they have come here to witness and to support this. If we seek additional resources to support hii mradi, si mtakuwa vile ndugu zangu na madada zangu? Very well, thank you. Waziri, County has the most beautiful part of Lake Victoria. Homa Bay has a larger or the longest shore of Lake Victoria. But Homa Bay, in comparison to Migori, has some shallow places. Migori ukitoka sehemu inaitwa Golomuok. Agolomuok ni kutoa ile kitu inakaanga ndani ya shimo, sijui it's called some animal, eh? Na inataka watu wa bidii sana. Donge muok igolo gi teko. Ni muok ratego. Ukitoka huku Agoro Muok mpaka uende Miuru wuotho gik, the lake is very deep and very clean. We have not realized our full potential in the blue economy in this part of the lake. Part of the excuse that we have been having ni Migori ni mbali, ni lazima uende na ndege Kisumu, uende Homa Bay. That excuse is not there anymore. Kwa hivyo ukirudi Nairobi, omba waziri mwenzako, ndugu yetu na rafiki yangu Salim Mvurya, atembee. It will take him 5 minutes. Mimi na yeye tutakula lunch, sijui nani atanunua, alafu tuende pale kwa lake tuanze kusaidia wavuvi, tuanze kuzindua. Kuna kiwanda processing plant imejengwa kule Sori. That lake will employ many people and give this nation revenue both for taxes and for our people. Sisi ambayo Mungu ametuweka hapa, we live in a place of plenty where we should not be asking for food. But we are happy that the national government and the county government are working hand in hand as stipulated by the Constitution of Kenya 2010 and are touching the lives of people. Where we are is Nyatike. Hapa Nyatike kuna madini, there is gold and very many things. Gold yetu we are exporting raw. Wakati waziri tulikuwa tunakuja na wewe, ulipita barabara ukija hapa, uliona kina mama na vijana wengi wakitoka kwa hizo mashimo za kuchimba gold. Au kina mama na vijana, ile hesabu nimefanya, they are over 100,000 people who depend on the small scale artisanal mining. Those small people are the people who sweat and feed themselves. I want to ask you, before we think about big people like you and I, let us touch the lives of these small people. And I want to plead with you that as we build this aggregation and industrial park, we must bring something that adds value to gold at the right price for these people. And what is also not pleasant to these small people, ile license imepeana yote, hakuna mtu mdogo kutoka hapa. We need a license for these people. We need an environment that is safe and secure for them, because when small people are well fed, big people are comfortable. And there are many. God aliwaumba wengi hata kuliko watu wakubwa. Kwa hivyo, these are the small people of Migori County who matter. Now, I want to say something in conclusion in order to give you ample time to talk. Mahali tuko juzi, mimi kama gavana wa Migori na gavana aliyechaguliwa, niliona ati somebody has gazetted this place as a forest. As a forest. Wewe umetembea hapa, umeona forest, kuna mlima moja pale ya forest. Hiyo ndio forest pekee hapa. Ukienda pale Migori town, kuna forest mahali kuna that thing of mast ya KBC na nyuma ya ofisi yangu kuna forest. Ukienda mahali nilizaliwa Awendo kuna forest inaitwa Ranen, kuna ingine inaitwa Nyamareri, kuna ingine inaitwa Rabuor. Ukienda Kuria utaona milima zingine karibu na Hispania forest.
Na ukienda huko Kegonga huko forest. Sasa kutangaza tu ati kuna forest bila kuongea na mimi, hiyo ni kitu gani? Hiyo ni kitu gani? Kwa sababu hao wananchi unawaona, hii ardhi yote ni yao. Mimi, I'm just their trustee. And these people, even if you make it forest, hawaendi mahali, watakaa tu hapa. Na hiyo italeta vita. So if we really want to conserve the environment, the environment is conserved by the very people here. Hakuna mtu atatoka alete forest hapa, hao ndio wanaweza kuleta. Na hata hiyo forest ikija watakata mti yote. Kwa hivyo, the first step, huyo mtu anatangaza forest, mwambie aje ground, tukae pamoja na county commissioner, watu wale wako hapa. Ndio tuwaeleze the ones that are already gazetted. Have we maximized? Have we talked to our people to plant more trees? Why should we take the only resource that they have, that is land, including their gold, alafu tunatangaza ati ni forest? Hiyo ni shida kabisa. Kwa hivyo mimi nakuomba, wewe, mimi tumetoka mbali, wewe ni mtetezi ya watu wadogo, na vile mimi ni mtetezi ya watu wadogo. Kwa hivyo tutetee wale watu wadogo hapa wasihangaishwe na kuhamishwa hapa. Na wengi wao wazazi na babu yao na hata wale walikuwa mbeleni wamezikwa ndani ya hapa. The only problem is that we have not surveyed here and given them their title deeds. And what I will be approaching national government to do is to assist us in giving title deeds to those who are born and living in these parts of the world. Waziri Kuria, unajua mimi na wewe tuko na uhusiano na Kiambu. Mimi nilisoma Alliance na wewe unaishi hapo. The biggest poverty ile tunapata Kenya, sehemu ya Mount Kenya, is the poverty of unemployment and landlessness. Watu wa Kiambu are unemployed and landless. Watu wa Nyatike are unemployed but they have land. If you take away that land, utaeneza na utasambaza umaskini ile haijaonekana. Kwa hivyo you feel it. You know how your people in Kikuyu, your people in Githunguri need land. People in Migori need land. They don't need to be land.